I know y'all thinking I'm going through something right now, and I see I got bags under my eyes and shit. But I just saw a video of Kodak, and I wouldn't want nobody to like do an intervention on me. That's why I want to put this video up, because y'all might think, oh man, Ye really going through right now. Somebody need to go get him. Oh, yo, go take his Twitter and stuff like that. But I'm just telling you calmly that I am in a good space. I'm really in a positive space. It's cathartic. I got my ideas out. That's all that happened. And that was very freeing for me, and it was worth everything. It was worth everything to do that. So let's start there. Now, I've seen this video of my brother Kodak, and I feel a calling. He's actually wearing this Donda chain. And it's not just because he's wearing a chain, but it's like, how he's sitting here wearing this chain unless something's saying to go and get my brother. And I thought about it before. I was like, man, I should go down to Miami. Maybe I could be the person that could make a difference. And that's what I'm about to do right now.
Sasa hivi rapper kutoka nchini Marekani Kodak Black amekuwa viral sasa hivi katika mitandao ya kijamii baada ya video yake kuonekana akiwa kama ni mtu mmoja kama amechanganyikiwa hivi, huku akiwa anatafuna chakula cha aina ya kuku, ambako kama unavyoona kwenye hiyo video hapo ni kama ni mtu ambaye haelewi ni kitu gani ambacho kinachofanyika, yani ni kama amechanganyikiwa fulani. Na ukiangalia hapo ikumbuke kama Kodak alikuwa ameenda gerezani, alifungwa kutokana na mambo alikutana na mambo ya madawa kulevya. Sasa baada ya kutoka, Kodak ameonekana amekuwa na mfululizo wa kuwa na matukio ya tofauti tofauti ambayo ameeleka. Sasa hili limekuwa la kipekee sana. Sasa katika moja ya vitu ambavyo vimekuwa vimewagusa sana ni pamoja na rapa kutoka nchini Marekani Kanye West, ambapo baada ya kuiona hiyo video, ameona video ambayo Kodak akiwa kama amechanganyikiwa hivi. Sasa na hivi ndivyo Kanye West ameamua kuongea baada ya kuona ile video. Yes, baada ya Kanye West kuongea, kama msikilizaji mtazamaji ulivyoona hapo, inaelekea sasa Kanye West anaenda nchini Atlanta, jimbo la Atlanta, kwenda kumfuata Kodak, na anaona kuwa kutokuwa na msaada yoyote kama mtu yoyote hatatokea kufanya msaada, na yeye ameamua kwenda kufanya huo msaada wa kwenda kumsaidia Kodak au kujua ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Wengi wao wanasema labda imani za kishirikina kutokana na mambo ya wasanii hawa, wengi wao wamejihusisha sana na Freemason. Freemason wengine wamesema labda soul yake ndio imefika muda wa kutolewa, sasa anakuwa amechanganyikiwa. Mambo mengi sana watu wanaendelea kudiscuss, wanaendelea kusema kuwa kina hichi mara kile, lakini hakuna mtu yote anayefahamu. Kwa Kanye West anaamua sasa hivi kutoka huko alipo na kwenda mji wa Atlanta ambako Kodak alipo ili kwenda kumsaidia. Na wengine wamefika mbali zaidi, wanasema labda cheni alikuwa ameivaa, mavitu aliyovaa, labda amejiconnect na mambo ya kishetani au ni mambo ya Kiilluminati. Kwa hiyo mambo mengi yanaendelea sasa hivi mtandao wa kijamii, na kama unavyoendelea kuangalia video ya Kodak hapo, ni kama mtu ambaye hayuko sawa kabisa na anahitaji msaada, kitu ambacho ni cha ajabu. Waliokuwa pembeni yake wanazidi kumpiga picha na kuendelea kumrekodi, ni kuona kama jamaa anafanya entertainment, lakini kwa watu wazima kama Kanye West anaona hii issue iko very very serious na si ya kuiangalia au si kama ya kuichekelea kama watu wengine wanavyoona au wengine wanavyotazama au wengine wanavyomwangalia Kodak kwa upande wa pili. Ikumbuke Kodak ametamba na nyimbo video nyingi sana, nyimbo nyingi sana kama Zeze, Watch Me, video nyingi sana ametamba nazo huyu msanii kutoka nchini Marekani. Bwana, wewe unaonaje hii video ambayo na hayo matukio yanayotokea kwa msanii huyu Kodak? Je, ni imani za kishirikina au ni kitu gani ambacho kinachomsababisha yeye mpaka sasa hivi yupo katika hali hiyo? Dondosha comment hapo tuambie kuwa ni wewe kwa upande wako unaonaje na kitendo cha Kanye West kuamua kutoka alipo na kwenda kumfuata Kodak. Je, na wewe unakionaje? Kizungumzia hapo, unaweza uka comment below chini na kutuambia kuwa ni kitu gani kitachofuata, na kama kutakuwa na update zote ambazo zitaonyesha kama Kanye West amefika pale na kuna kitu kimefanyika, basi data tutakuonyesha na tutakuuliza kuwa ni kitu gani kinachotakiwa kifanyike. Usisahau ku"SUBSCRIBE, ku"like na ku"comment.
Oh, hold on, bro. I want to be part of that shit, bro. Bro, I want to join that, bro. I want to be like him. Yeah.
Yeah, for the people.
Oh, you want something? No.
Tell them folk what's going on. Tell them like, man, what the hell going on?
I'm going to bed. I'm going to bed. Come on, let's go.
What you talking about?